Apewe sifa. Tunamshukuru tena Mungu kwa kuwa nasi katika mfululizo wa masomo mbalimbali tunayoendelea kukutolea. Liko swali ambalo niliulizwa na mimi nikaona ni vizuri tukaiuliza Biblia, nami nikusaidie kwamba kila swali unalouliza ikiwa linahusu binadamu, ni vizuri ukaanza kupata majibu kwa Mungu kabla hujapata majibu kwa wanadamu. Na majibu ya Mungu ni sahihi na ndiyo muumbaji. Na ni kama mfano tu, unanunua gari alafu unatafuta maelekezo kwa watu ambao hawajatengeneza gari hiyo, huwezi kupata maelekezo sahihi. Lakini ikiwa utasoma kile kitabu cha maelekezo kinachotokana na mtengeneza gari, ndio atakupa maelekezo sahihi kwamba ufanye nini. Kwa hiyo nimepita nikiwa naulizwa maswali na wafuatiliaji wa masomo yangu katika channel yetu ya Hango the Great TV, ya kwamba nitajuaje kama mwanamke huyu ananifaa, ndio sahihi. Hii swali limeulizwa kutoka upande wa wanaume. Wanasema, nitajuaje kama mwanamke huyu ninayetaka kuoana naye ndiye sahihi? Sasa usahihi wa mwanamke unakuja ikiwa mwanamke huyu ametoka kwa Bwana. Yaani mwanamke sahihi unayepaswa kumuoa wewe unayenifuatilia ni mwanamke aliyetoka mikononi mwa Mungu. Anasema mtu atapata nyumba, magari, fedha, lakini yule atakayepata mke kutoka kwa Mungu amepata kitu chema. Sasa mke stahili hajulikani kwa rangi, hajulikani kwa kabila, hajulikani kwa elimu, anajulikana kwa imani alionayo inayotoka kwa Mungu, na atakuwa na sifa zile ambazo Mungu ameziweka wazi katika masomo yaliyopita. Tutakuwa tunarejea kule kidogo, lakini tuwahi kusema sifa kuu ya mwanamke anayestahili kuwa mwanamke wa kuolewa ni mwanamke mwema. Na Biblia haijawahi kusema mwanamke ni mbaya. Hakuna mwanamke mbaya, wote ni wazuri, sababu wanatoka mikononi mwa Mungu. Na Mungu akasema, natazama ni chema sana baada ya uumbaji. Kwa hiyo ni mwema, sifa kuu ni mwema. Lakini nitajuaje kama ana wema? Kama ana wema nitajuaje ili awe wangu? Yaani hakuna specifically huyu ni wako na akifa huyo huna mwingine. Unamwona Ibrahimu alimuoa Sara, lakini Sara alipokufa alimuoa Ketura. Sasa Mungu ameumba wanawake waolewe na wanaume, hajaelekeza kwamba ni huyu tu, ila anakuambia ukipata mke kutoka kwa Bwana umepata kitu chema. Aha. Tuangalie maandiko yanasemaje. Tuangalie kidogo historia ya mtu mmoja anaitwa Isaka. Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu amekuwa mzee na kulikuwa kuna mjakazi pale anayemwamini sana nyumbani kwake. Hivyo siku moja akamwita akamwambia, nitafutie mke atakayemfaa kijana wangu Isaka, na akamwelekeza mahali atakapokwenda kumpata. Sasa katika somo letu hili tutaangalia kidogo historia ya Isaka, kwamba alipataje mke na sifa ilikuwa ni ipi, alijuaje kama huyu anamfaa Isaka? Maana aliyetumwa ni mwingine, ni mfanyakazi, alafu anamletea Isaka mke. Sasa katika Mwanzo sura ya 24 mstari wa 13 tutaanza kidogo hapo. Wewe ukipata muda unaweza kusoma kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Lakini mstari wa 13 Biblia takatifu niliyo nayo hapa inasema hivi: tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji. Hii ni kauli ya mtumishi wa Ibrahimu. Ameambiwa aende mpaka nchi ya Mesopotamia katika mji wa Nahori, huko ndiko akamtafutie Isaka mke. Sasa amesema hivi, tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini Wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Yaani yule mdada aseme nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Huyu mtumishi anaongea na Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali nililoulizwa, Mungu ndio mwenye majibu ya mke gani anayekufaa wewe, lakini ni vizuri ukarejea yale masomo yangu ya kwanza kujua wewe mwanaume unatakiwa ujiposition wapi, uwe na sifa zipi za kimungu. Ndio tuligusa pale kwamba uwe kiongozi, uweze kuongoza, uweze kumiliki madaraka, uwe na mamlaka. Watu tulizungumza vitu vingi hapo. Lakini mwanamke awe mwema, hizo ni tabia za jumla. Lakini angalia ukisoma Waefeso, ile tuliisoma Waefeso 5 ndani mstari wa 25 hapo, anaanza akisema enyi wake watiini waume zenu. Tukasema sifa kuu inayofuatia ni utii. Kwa ukiniuliza mwanamke nitajuaje anastahili, huyu ndiyo yeye, ni yule anayekutii wewe, huyo ndio anayekufaa, huyo ndio wa kwako, yule anayeweza kukutii wewe, huyo ndio anayestahili. Maana anayeweza kukutii wewe ana uwezo wa kumtii Mungu. Kwa kuwa katika Waefeso tumesoma kichwa cha mke ni mume kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kwa hiyo kama atashindwa kumtii mume, maana yake hata Mungu hawezi kumtii. Ndio tutakutana na zile mambo ambayo tuliongelea kwamba mambo yanaweza kumharibia mwanamke wanamke wake. Kama hana utii kwa mwanaume, maana yake hastahili kuwa mke wako. Anayestahili kuwa mke wako ni yule anayekutii. Na ndiyo maana hapa statement hizi ukizisoma hapa, anasema yule nitakayemwambia tua mtungi, ile ni amri. Tua mtungi ni amri. Alafu ninywe, na akasema unywe. Ile sentensi akasema unywe ni sentensi ya utii. Halafu akaonyesha wema kwa kuwanywesha na ngamia. Haitoshi, Biblia inasema hivi, basi hivi na iwe yule msichana nitakaye mwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako, basi huyu ndiye awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka akatokea, binti wa Betueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake. Ndio maana nikwambia Biblia haijawahi kusema mwanamke fulani mbaya, hamna. Lakini alikuwa na sifa nyingine, ni bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Kwa kifupi, mwanamke anayekustahili ni yule anayeweza kukutii. Kama una mke alafu akutii, chunguza vizuri. Inawezekana wewe ndio umekosa sifa za kumsimamia akutii, kuna amri zinazosababisha akutii, ama umeshindwa sio stahili yako, yaani umeshindwa kumfanya kuwa wa kwako. Aliye wa kwako ni yule anayekutii. Hata Mungu anasema wale walio wangu wananitii. Hakuna Mungu atakayepeleka wakorofi mbinguni, watu wasio na adabu mbinguni. Nakumbuka katika unabii wa Biblia mwanamke sehemu fulani anazungumzwa kama kanisa la Mungu. Kwa Mungu anapokuja kulichukua kanisa lake ni lile linalotii. Kama kanisa halimtii Mungu katika amri zake, halitaweza kuqualify kwenda mbinguni.
Labda wabadilike. Mungu akubariki kijana unayenisikiliza. Unapotafuta mke, zingatia anayeweza kukutii.